Kwa jina naitwa Castor Moshi, nimetoka Songea wilaya Mbinga. Mimi shida yangu ilikuwa shida ya kichwa. Nilipoamua tu kuokoka siku ya kwanza mwaka jana mwezi wa pili, nilienda na ndugu yangu ambaye ana tatizo la ufahamu, yaani kichwa na kidogo kinamsumbua, baadaye akawa kama kichaa. Kwa nikawa nimempeleka kanisani. Baada ya hapo ndugu yangu akawa amemwombea na mimi akawa ameniombea, nikaamua kuokoka toka siku hiyo. Baada ya kuokoka nimefika nyumbani, nimekaa na ndugu zangu, naona tu ghafla kitu kimefika kimeshika kwenye kichwa hapa. Nikaenda hospitali sikupata suluhisho, nikaenda kwa wachungaji mbalimbali sikupata suluhisho lolote lile.
Ndio ukaja huku.
Ndipo nikaja hapa.
Nini kinakusumbua?
Baba, kichwa.
Kichwa kinafanyaje?
Kichwa kinauma hapa nyuma, mpaka kwenye mishipa ya masikio huku, nahisi kama akili inataka kubadilika hivi.
Kama akili inataka kuruka.
Yaani kichwa kinauma sana muda wote.
Sasa tumeomba, unataka kusema nini?
Naona tofauti na mwanzo, kuna afadhali kampatikana.
Unaona kuna afadhali?
Kuna afadhali.
Now he feels a little bit of relief.
Lakini ndugu yako alikuwa kichaa?
Yeye alikuwa kichaa.
Ni ndugu yako au wa baba yako au
Akitoka yeye nafuata mimi, baba mmoja mama mmoja.
Aliwahi kurukwa kichwa?
Yeye alikuwa mwanzo anasumbua na kichwa kama mimi.
Ulipoenda kumwangalia na hilo tatizo likaja kwako?
Nilipompeleka tu kanisani nikaona hicho kichwa kimefika kwa mimi. Ila yeye bado hajapona.
Ndio hiyo kitu ikaja kwako.
Mimi nikaona kitu kimefika.
Ulikijuaje kikaja kwako?
Yaani nilikuwa tu nimekaa nikaona tu maumivu yamefika yameshika.
Ukasikia yanashika.
Kama mtu ameniwekea jiwe. Baadaye ile hali ikahama ikawa imefika katikati. Vitu kama vinatembea kama nyoka. Kama nyoka afu vinachimba. Yaani kama mtu ambaye amechukua mpira ameweka kwenye moto afu anadondoshea Kwenye kichwa.
kwenye kichwa. Unakumbuka wakati naomba Mungu ananiambia kichwa?
Ndiyo baba.
Ulisikia wewe hujasikia?
Nilisikia baba.
Na uliposikia nini kimetokea?
Nilijikuta niko chini.
Ukajikuta uko chini?
Ndiyo baba.
Kilichotokea unajua nini? Kwa sababu alimuona ndugu yake anavyoteseka naye akahisi kitu inakuja kwake. Baba, komesha msiba huu juu ya watu wako.
Father, seize this problem in this family.
Maagano yote yanayotafuta kuua na kuharibu, maliza.
The covenant that is there to kill and destroy.
Warehemu Mungu.
Have mercy on them, Lord.
Natubu kwa ajili yao.
I repent on behalf.
Laana hiyo iondoke kwao.
Let that curse be leaving their homes.
Isiwafuatilie vijana hao wala kwenye familia.
Not to follow this youth even in their families.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. Toka.
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani?
Kuzimu.
Who are you?
Kuzimu. Kuzimu.
Kuzimu.
Huyu ni wa kwetu.
Huyo wa kwenu? Kwa vipi?
Huyu ni wa kwetu.
Kwa vipi?
Hatutaki aokoke. Hatutaki aokoke.
Hamtaki aokoke. Mlimpa nini ikawa wa kwenu?
Nasema yuko wa kwetu.
Kwa vipi?
Tulimchukua. Familia yake ni ya kwetu. Familia yao ni ya kwetu.
Ina maagano gani familia yao?
What covenant do they have in their family?
Wana maagano. Wana maagano toka miaka ya nyuma.
Wana laana ya miaka nyuma.
Tumeshika kizazi chao. Hawaendelei, hawa walevi. Alafu huyu anaamua kuokoka. Anataka nini? Anataka nini? Anataka kuharibu.
Si amemkimbilia Yesu?
Hapana. Hapana.
Huyu amekukataa.
Huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi.
Sasa kama mtumishi unamfuata wa nini?
Ataharibu mambo yetu.
Ataharibu.
Ataharibu.
Sasa simwachane naye.
Hapana.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Namtenga na kuzimu isikukaribie tena.
I separate you with hell, never to get near you ever again.
Naachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
I release the precious blood of the living Jesus to be purified.
Kutakase. Kusiwepo na malipizi tena.
Never to come. Go Toka!
Out! The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Baba, asante kwa rehema zako.
Father, thank you. Glory to God.
Inuka rafiki.
Rise up.
Baba, nakushukuru.
We give God all the glory because we could see the evil spirit was manifesting through this man, and now he's free.
Asante Yesu, umesikia kilio changu mwanao.
Glory to God.
Asante Yesu.
Sasa jaribu kufikiri kijana ametoka Songea. Toka sasa.
Listen from mom, this moment.
Ndio Baba.
Hautaumwa tena.
You will not be sick again.
Asante.
Asante Yesu. Asante. Asante. Asante.
Nitaomba rehema kwa ajili ya ndugu yako kwa sababu kuna uhalali wa mizimu na Mungu atamponya kabisa.
Amina baba.
The man of God is going to pray and ask for mercy and repent for his brother, and God is going to set him free completely.
Amina baba. Amina. Amina. Baba na ulevi kwenye ukoo wetu.
Si umeshafunguliwa?
You're free.
Hakitesi tena. Eh?
Amina baba, amina.
Kwani sasa unakisikia? Hebu tikisa, fanya hivi.
Sikisikii.
Unakisikia?
Try, try, try.
Hey!
Eh?
Kipo.
Eh?
Hakipo.
He's amazed.
Hakipo.
It's no longer there.
Kimehama.
It's no longer there.
Nimepona, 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 nimepona.
Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Yesu makofi.
Hey, hey.
Clap for Jesus.
Nimepona. Hey, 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 hey. Yes, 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 yes. Yeah. Nimepona, nimepona,
He's testifying, I am healed.
nimepona, nimepona.
I am healed.
Hautafuatiliwa tena, utakuwa mzima siku zote.
They will never follow you again.
Amina baba.
You'll be healed completely.
Ukienda Songea, tafuta kanisa zuri la kiroho, jitambulisha kwa watumishi wa Mungu, watakulea.
Amina.
Na baada ya muda Mungu ataanza pia kukutumia taratibu taratibu taratibu.
Ready. When you go.
Kama hujampa Yesu maisha yako, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Nimetambua mimi ni mali yako, lakini nimekuwa mbali na wewe kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Kwa kuwa wewe hauko ndani yangu, ninaziungama dhambi zangu sasa. Ninaomba unisamehe. Namkataa shetani na kazi zake zote. Nioshe kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amina.
Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa.